Sifa kwa Yesu Kristo alichukua dhambi, neema yatoka kwake kwa damu. Umeoshwa moyoni, umepewa uhuru, umeondolewa dhambi kwa damu. Ni kwa damu, ni kwa damu, ni kwa damu. Umeoshwa moyoni, je, umekuwa safi? Ni kwa damu, ni kwa damu. Umeondolewa dhambi kwa damu. Ndugu, ni kwa damu, ni kwa damu, ni kwa damu. Umeoshwa moyo, uje umekuwa safi. Ni kwa damu, ni kwa damu. Umeondolewa dhambi kwa damu. Aukilia machozi dhambi haziondoki, haki utaipokea kwa damu. Mambo yasumbuayo Yesu ayaondoa, ukombozi wapewa ni kwa damu, ni kwa damu, ni kwa damu, ni kwa damu. Haleluya, umeoshwa moyo, uje umekuwa safi, ni kwa damu, ni kwa damu. Haleluya, umeondolewa dhambi kwa ndugu yangu, kwa damu, ni kwa damu, ni kwa damu. Umeoshwa moyo, uje umekuwa safi, ni kwa damu, ni kwa damu. Hebu muabudu Bwana. Umeondolewa dhambi kwa damu. Hebu muabudu Bwana mchana wa leo. Jisalimishe kwa Bwana wakati huu ambapo tunaitumainia damu yake Yesu Kristo, ambayo hiyo inatufungua mbali na dhambi, inatufungua mbali na nguvu za giza, inatufungua mbali na kila uharibifu wa dunia hii, na kutuosha na kututenga na kutufanya kuwa bibi harusi wa Kristo, na kutufanya kuwa wana na bibi harusi wa Kristo. Haleluya! Hebu muabudu Bwana mchana wa leo. Uje utakapoitwa harusini mwake juu, umevikwa nguo safi kwa damu. Uje wajenga mwambani, umzima moyoni, unashinda kila saa. Kwa ndugu, ni kwa damu, ni kwa damu, ni kwa damu. Haleluya, umeoshwa moyo, je, umekuwa safi, ni kwa damu, ni kwa damu. Umeondolewa dhambi kwa ndugu, dada, kwa damu, ni kwa damu, ni kwa haleluya, haleluya. Umeoshwa moyo, uje umekuwa safi, ni kwa damu, ni kwa damu.
Haleluya. Umeondolewa dhambi kwa. Hebu kila mmoja agugumize. Oh, Kila mmoja agugumize akitafakari jinsi ambavyo ushindi wa Kalvari umefanyika katika maisha yake. Hivi ulivyo ni kwa sababu ya hiyo damu. Familia yako ni kwa sababu ya hiyo damu. Mafanikio yako ni kwa sababu ya hiyo damu. Hebu tuende mbele za Bwana mchana wa leo. Kila mmoja akamshukuru Bwana kwa ajili ya ujumbe. Kila mmoja akamshukuru Bwana kwa ajili ya nabii. Baba yetu wa mbinguni, Mungu wetu uliye mtakatifu, tunakushukuru mno Bwana kwa sababu tusingeliyajua haya isipokuwa ni kupitia ujumbe wa saa, ni kupitia ufunuo ambapo wewe umemshika nabii ndugu yetu Branham na ukamshika mikononi mwako na ukamjaza yote ambayo uliyakusudia bibi harusi ayapate, na yeye Bwana akayaleta kwa bibi harusi, na bibi harusi alipoyasikia aliyafurahia na kuyashangilia na kumtukuza Mungu na kusema hakika ujumbe ni sehemu yangu. Bwana, tuko hapa tukiwa tuliojawa na shukrani kwa yale mambo makuu ambayo unatutendea, kwa yale mambo makuu ambayo umeyafanya katikati yetu, kwa mambo makuu ambayo Mungu wetu mpenzi umeyaonyesha katika wakati huu wa nuru za jioni, kwamba sisi ni bibi harusi wako, sisi ni sehemu ya mwili wako, sisi ni ile mamlaka yako, sisi ni ule utendaji wako, sisi Mungu wetu ni sauti ya mwisho katika wakati huu tunaoishi. Ile sauti ya Kristo iko ndani ya bibi harusi, ile sauti imefanyika ndugu na dada, ile sauti imefanyika mwili wa Kristo. Bwana, naomba utusaidie kuishi maisha matakatifu, kuishi maisha ya kujitunza, kuishi maisha ya kujiweka wakfu kila siku, ili yule malaika apate kuambatana pamoja na sisi, kwa sababu ulisema Bwana, kama tukimtia kisirani hatutafanikiwa. Bwana Mungu, naomba utusaidie, usaidie kusanyiko hili Bwana, saidia mahitaji ya watoto wako. Kuna mikono imeinuliwa juu, kuna haja zimening'inia katika mikono ya watoto wako. Wengine ni wagonjwa, wengine wanahitaji wokovu wa nafsi zao, wengine wanahitaji Roho Mtakatifu. Bwana, ulisema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Bwana, ulisema watubu wametubu, ulisema wabatizwa wamebatizwa. Sasa wako hapa wanauliza ahadi ya Roho Mtakatifu. Bwana, naomba Mungu utawajaza sawa sawa na ahadi yako, kwamba uliwaahidia utawajaza nguvu zako. Naomba uwajaze katika jina la Yesu Kristo. Yoyote mwenye njaa ya Roho Mtakatifu, mwenye kiu ya Roho Mtakatifu, naomba Mungu, kwa sababu ulisema kilindi kikiita kipo cha kuitika mahali fulani, naomba uwajaze katika jina la Yesu Kristo. Mungu mpenzi, kwamba utageuza kabisa maisha yao, utageuza ulimwengu Bwana, utageuza tabia chafu za ulimwengu, na mwisho wa ibada hii wataondoka wakiwa viumbe vipya, wakiwa waliojazwa ushindi na furaha na amani na upole na saburi katika maisha yao. Bwana, waponye walio wagonjwa, maana ulisema kwa kupigwa kwako tumeponywa tayari. Nabii anasema sio tutaponywa, tumeponywa tayari. Ni ile nguvu, ni ule mkono wa imani wa kuichukua hiyo ahadi na kusema hii ni ya kwangu. Na Mungu mpenzi, tujalie kila mmoja achukue kwamba sio ataponya, ameponywa tayari. Mpe nguvu za kuamini, mpe nguvu za kutembea katika neno lako. Waepushe Bwana Yesu Kristo na ila za adui na mitego yote ya ibilisi. Bwana Mungu, walinde Bwana, wafiche Bwana, wafiche kwenye mwamba wa ufunuo. Mungu wa rehema, embu wakati huu tunapokwenda katika kumalizia mwaka, naomba Mungu watunze watoto wako, uwalinde watoto wako, uwahifadhi Bwana Yesu Kristo. Mungu wa rehema, kwa sababu wanakutumainia wewe. Wabariki watoto wako wanapoingia na kutoka, bariki kazi za mikono yao, bariki wake na waume zao, bariki kila kitu wanachokifanya, kwa sababu wamenyenyekea katika mkono wako Bwana. Bariki mchungaji wa kanisa hili, bariki mke wake, bariki mashemasi na wote wanaosaidiana naye. Mungu, naomba ya kwamba utawapungukia wala utawaacha Bwana. Jalia ujumbe huu utafanyika maisha, jalia ujumbe huu utafanyika nguvu, jalia neno hili nililolileta kwamba litakuwa nguvu kwa dada fulani mahali fulani kwa ajili ya kuendelea na safari Bwana. Tujalie ushindi Bwana. Mungu mpenzi, bariki kusanyiko nililoliacha pale Kibosho, ndugu na dada Bwana, naomba uwainue kwa ajili ya jina lako Bwana. Mungu mpenzi, tubariki sasa. Tumefikia mahali ambako tunataka kufumukana, tunaomba rehema kutoka kwako Bwana. Yale ambayo Mungu wetu mpenzi hayakuwa yako, naomba ya kwamba utayaondoa. Yale ya kwako Bwana yazamishe kwenye mioyo ya watoto wako, yakazae matunda 60 hadi 100 kwa ajili ya kule kuja kwako Bwana.
Naomba rehema na nguvu zako Bwana. Nisamehe Mungu wetu mpenzi, nihurumie Bwana Mungu mpenzi, kama kuna mahali ambako hapakuwa sawa, naomba ya kwamba utanirehemu. Nilikuwa na nia tu ya kuwasaidia watoto wako, nilikuwa na nia tu ya kuwatia moyo, nilikuwa na nia tu ya kuwaelekeza kwenye kile ulichotupa katika wakati huu Bwana. Naomba Mungu ya kwamba utatusaidia, saidie sote tunapojinyenyekeza kwako, katika jina lako Yesu Kristo Bwana wetu.